Kwa tuna ombi binafsi kwa upande wa halmashauri. Hizi kampuni nyingi za utalii na zipo Arusha jiji, watumishi wa halmashauri wanapata changamoto kubwa wanapoenda kwenye ofisi zao. Amesema kwenye swala la double standard, na sisi tulirudisha kwa upande wetu kuna double standard. Watumishi wetu wanapata changamoto kubwa sana wanapokwenda kwenye mageti yao, kuto kufunguliwa na vitisho juu. Mimi binafsi nina meseji za vitisho zipo na nimeziwakilisha kwenye vyombo vya usalama, nikitishiwa usalama kwa sababu ya kampuni za utalii. Kampuni nyingine hatuna shida nazo, shida kubwa ni kampuni za utalii, na ndizo kampuni kubwa zinazochangia mapato makubwa kwa halmashauri ya jiji la Arusha. Kwa hiyo ninaomba ofisi yako na ofisi ya TATO wako hapa tupate hiyo kauli kutoka kwako. Tunaomba tusaidiwe tufanye kazi kwa wepesi kidogo, kwa sababu kupeleka demand note tu tunapata changamoto.
Ngoja. Huu mfumo wenu
Ndio.
ndio unao collect mapato?
Ndio.
Unahitaji mtu kupeleka demand note?
Mkuu, inafika kwenye swala la notification inakwenda.
Mfumo hautoi notification.
Mfumo wetu wa mapato ni mpya, bado upo kwenye maboresho. Tulikuwa tunatumia mfumo wa zamani unaitwa LGRCIS ambao ulikuwa ni lazima mtu aende ofisini.
Takwimu umetuambia hapa mna watu 14,000 mlioingiza kwenye mfumo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hawa 14,000 mkitaka kupeleka demand note mnafanyaje?
Huu
Mfumo unapeleka au bado mnaenda nyinyi physical?
mfumo haupeleki mkuu.
Eh?
Haupeleki demand. Haupeleki demand note.
Kwa sababu mfumo hausaidii basi kama bado mnaenda, unajua kukuwa na human interaction tuna create conflict, corruption na kila namna ya kazakazaga. Kwa sababu inawezekana nyinyi mkienda mnaenda watu wema na wanakwenda watu wabaya.
Kweli.
Yaani na hatuwezi sisi kuwa malaika na wao hawawezi kuwa malaika. Inawezekana upande wao pia wako watu ambao sio malaika na sisi upande wetu hakuna watu ambao sio malaika. Sasa my question is, this kind of system we are creating ina solve hiyo changamoto ya wewe kutokutumia mafuta, muda wako na kwenda kugonga kwenye mageti mpaka uanze kupambana?
Mkuu uhalisia
Na kama haisolve, mna mpango gani isolve? Kwa sababu mimi ninachotaka ni proper, yani to utilize basi. Wenzetu mbona hawana huu utaratibu wa ku hivyo? Je, nchi za watu zimefika hatua hata wadai risiti. Yaani kila kitu unaenda mpaka kwa shushaini unatapu tu. Sasa huu mfumo kwa hiyo hautupi majibu hayo. Yaani hao watu 14,000 tuliokuwa nao bado tunawatafuta tena physically.
mkuu tunafanya hivyo.
Eh?
Tunawatafuta.
Sasa huu ni mfumo au utakuwa mfumo basi? Mimi nilikuwa najua hapa tunafurahia kabisa mwezi wa 7 mwaka huu tunakuwa ishaingiza watu 21,000.
Asante,
Sasa mfumo utakuwa na operate, hatukutani, mkurugenzi atadeploy na timu yake kwenye majukumu mengine.
asante sana.
Kumbe bado tena mnaenda manually.
Asante sana mheshimiwa. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao nalipa sana hiyo service levy pia na comply kwa sababu mimi ni member wa TATO. Naamini ku comply na kuweka business katika misingi ndio ambapo hata kesho kama sipo ile business inaweza ikaendelea. Watu wa levy wanaweza kaja nyumbani kwako watu 7. Wamekuja kwa mfano kwangu kuleta ile demand note. Kwa mfano kama na watu 7.
Demand note inaletwa na watu 7.
Mpaka siku nyingine nikawauliza, hakuna majukumu mengine mnayotakiwa kufanya? Kwa nini mnakuja wengi sana? Na kama nyie 7, kwa nini hamkugawanyika mkaenda? Ameongea swala la Tausi mheshimiwa pale. Baada ya kuona watu 7, 5 wameongezeka, tukawaomba, tunaomba tulipe na mfumo. Kwa hiyo watu wengi hawana taarifa ya mfumo wao. Mimi nimeomba mfumo baada ya kuona ni kero kila wakati watu 5, watu 7 wameshindiliana kwenye gari moja, hakuna oxygen. Nikamwambia mimi naomba mfumo.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Hiyo demand note inakuwa ni mzigo gani?
Ni barua ambayo kwa mfano mimi natakiwa kulipa mpaka mwezi wa 3.
Ngoja. Hebu mpe kwanza microphone. Utaongea tu dadangu. Mpe.
Okay. Demand.
Nielewe, mimi najifunza jamani. Mimi mgeni, nilikuwa kwenye mambo ya kulea familia si. Demand note inakuwa ni mzigo gani?
Ni barua ya kumkumbusha kufanya malipo.
Demand note ni barua.
Yes.
Okay.
Ndio.
Barua maana yake karatasi ilikuwa imeandikwa.
Karatasi. Ndio.
Zinakuwa kama ngapi?
Moja tu mkuu.
Karatasi moja.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo karatasi moja inapelekwa na watu wangapi? Yaani uzito wa karatasi moja unabeba watu wangapi?
Mkuu, watu 7 sio kweli alichokisema. Kwa sababu ndio ni mtu mmoja tu anapeleka.
Mi sijauliza watu 7. Nimesema karatasi moja. Eh?
Mtu mmoja anapeleka.
Kwa hiyo wewe ulivyokwenda pale ulikuwa peke yako.
Sijajua ni kampuni gani.
Mimi nakuuliza wewe.
Ndio mkuu.
Eh?
Magari yetu ambayo tunayatumia kwenye levy wako watu watatu tu wanaweza kupanda.
Ngoja nauliza wewe ulivyopeleka ulikuwa peke yako?
Hapana, tulikuwa watatu.
Umebeba karatasi moja.
Hapana, tunazunguka kampuni nyingi tofauti hapa mjini. Kwa hiyo tunagawanyika.
Kwa hiyo watu watatu mnaweza kuzunguka kampuni ngapi?
Tumeweka target ya siku kila mtu mmoja afikie watu 20.
Kila mtu mmoja afikia watu 20 kwa siku.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo watu watatu mnafikia watu 60.
Ndio. Watu 60 kwa siku.
Hiyo rekodi tunayo?
Ndio mkuu.
Yaani mkiwa kwenye gari moja.
Tuna magari 4 ya service levy.
Umesema mlienda mkiwa watatu.
Ndio.
Na kila mtu mmoja anapeleka kwa watu 20, jumla watu 60.
Ndio.
My question, nyinyi mliokuwa kwenye hiyo gari mlienda kwa watu 60?
Kuna siku hatufikii watu 60 kwa sababu kampuni nyingine zinakuwa mbali. Ndio.
Lesho hapa tunahesabu namba.
Ratio tunafikia 40 to 60.
Mimi nataka kuona effectiveness na efficiency ya mtu mmoja kwenye halmashauri. That's my question.
Yes.
Yani I just want to know how effective and yani nyinyi effectiveness yenu ya kuchukua watu 6, 7, mnaenda kwenye kampuni moja, mnakaa pale, mnagonga, mnaomba na chai?
Hawapewi chai.
Eh? Au wapi?
Hawapewi chai.
Chapita na wakati jamani. And that's is waste of time. Yani huwezi kuwa mna, na ndio maana nimesema hapo mwanzoni, kumbe hiyo tabia na huku ipo. Ya kwamba mna magari, mnatumia mafuta, mnafanya. Sasa huu mtandao hapa kama jiji hamwezi kufanya hivyo. Huko ambako hata barabara hazipitiki wafanyeje? Nyie hamna mkonga wa taifa hapa.
Tunao.
Eh?
Tunao.
Kwa hiyo internet ipo.
Ipo.
Kwa shida nini? Yaani kampuni inayojulikana kuipelekea demand note kwa email is not effective. Kwa hiyo effectiveness yake ni kubeba gari, kuweka watu, kwenda kugonga kwa walinzi. Sio rushwa hiyo kweli? Unaenda kumintimidate tu mtu afu mwisho wa siku pale unegotiate nayo, come on. Not in my time. Mkurugenzi. Zitaota nywele blaza. Yani mimi nataka yawepo mengi lakini tupangue moja baada ya jingine. Yaani wacha yawepo mengi kwa sababu ni jukumu letu si kutafuta, it's our responsibility to provide leadership. Lakini angalau tutoke. Sasa wewe watu wana kwanza matumizi mabaya ya mali za umma. Kujaza mafuta kweli sehemu ambayo unaweza kukaa ukatuma email na client wako unawajua. Na unasema una mfumo hapa, watu wakiingia kwenye mfumo wanalipa. Why not? Na umesikia dada hapo anasema kwamba kumbe mfumo wenyewe kaja kudemand baada ya kuona kero ya kugongewa, huku mwingine ana message za kutishiwa kupigwa.